Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia jinsi ya kutengeza mikate ya Turkey. Mikate hii inaitwa simit. Mikate hii ni mitamu sana na natumai mtaipenda kabisa, nyororo kabisa mikate hii. Kwa hivyo karibuni sana jikoni. Okay, sasa tutaanza matayarisho yetu. Hapa nitatumia maji ya mvuke nusu kikombe, maziwa ya mvuke nusu kikombe, hamira vijiko viwili vya mezani na sukari kijiko kimoja cha mezani. Kwa hivyo sasa nitaweka hivi vitu vyote ndani ya bakuli yetu hapa. Tutakoroga vizuri kama hivi ipate kuchanganyika. Alafu sasa tutafinika kwa muda dakika 10 ipate hamira ipate kuumuka kwanza. Okay, alafu ndo tuendelee. Okay, sasa ni baada ya dakika 10 kama mnavyoona unga wetu na mchanganyiko wetu umeumuka vizuri hapa. Kwa hivyo sasa tutaweka yai moja, tutaweka chumvi nusu kijiko cha chai, mafuta ya kupikia tutaweka robo kikombe, alafu unakoroga vizuri sana. Hakikisha unakoroga vizuri sana, yai likorogeke vizuri. Alafu sasa hapa niko na unga vikombe vitatu na nusu. Kwa hivyo tutaweka unga wetu. Na huu mchanganyiko hautakikani wakati unauchanganya ama unakanda, hautakikani uwe mgumu. Kwa hivyo ukiona uko mgumu, pengine unaweza kuongeza maji ama ukaongeza maziwa. Okay? Kwa hivyo sasa nitauchanganya hapa hivi, kisha nitaanza kukanda vizuri sana. Inatakana unga huu yani uwe unanatanata. Ukiwa mgumu na mikate yako pia yatakuwa migumu. Kwa hivyo wakati unauchanganya hakikisha hauko mgumu. Naona wangu na utoa hapa chini, nianze kukanda hapa chini ndio nitaukandia vizuri hapa. Kwa hivyo utakanda unga wako hadi uwe laini. Okay, sasa unga wetu uko tayari. Nitaweka mafuta katika hii bakuli yetu ili itasaidia huu unga wakati umeumuka usifanye nini, usishike chini. Alafu sasa tutaufunika vizuri tena na tutaweka unga huu hadi uumuke. Okay? Okay, sasa hapa niko na ufuta. Tunafanya nini? Tunaukaranga ufuta ambao tutautumia katika mkate wetu. Okay? Na kisha wakati unakaranga ufuta wako usiungue. Ni kama vile unatengeza spices. Usikubali iungue. Kwa hivyo utageuza geuza hivi hadi uwe tayari. Okay, ufuta wetu umekuwa tayari. Okay, kwa hivyo ufuta wetu ndio huu hapo uko tayari, na huu ni kama hivi kikombe kimoja hivi. Alafu utatumia na hii syrup ambayo inaitwa molasses syrup. Utatumia vijiko viwili vya mezani.
Alafu pia tutatumia na maji kikombe kimoja. Ni lazima hii tuichanganye na maji kwa sababu iko tamu sana na tunataka hii ladha yake. Kwa hivyo nitaweka vijiko viwili. Na kama hauna hii pia unaweza tumia tu ute wa mayai kama hauna hii, lakini sasa ukipata hii ni vizuri kwa sababu unapata ladha yake. Na haya mikate ladha halisi inatokana katika hii syrup na hii ufuta. Kwa hivyo tunachanganya vizuri kama hivi. Okay, sasa imekuwa tayari. Kwa hivyo sasa hivi tutaviweka kando. Tutaviweka kando sasa, tulete unga wetu sasa. Naona hapa unga wangu umeumuka kweli kweli. Kwa hivyo sasa tutaufanya kama ukanda tena hivi kidogo upate kuchanganyikana vizuri, uko nyororo vizuri kabisa. Alafu sasa tutaweka chini kama hivi. Alafu sasa hapa inategemea ile mikate utakayotaka kutoa. Naona mimi hapa nikitoa mingapi? Nitatoa mitano. Okay, nitatengeza madonge mangapi? Madonge matano. Kwa hivyo utafanya tu kama vile unatengeza madonge yako ya mahamri kwanza. Okay, nimepata madonge matano na nimefanya yote yawe size moja. Alafu sasa una tray yako. Mwanzo nitachukua tray tuipake mafuta kabla tujaendelea zaidi. Hii tray ndio nitakayo bekia mikate yangu. Kwa hivyo nitaipaka mafuta vizuri na mikate yangu isipate kushika. Okay, alafu sasa kwa vile yako tayari size moja, utachukua donge lako unaliroll kama hivi. Alafu sasa unashika hivi, unahakikisha umeroll vizuri size moja. Alafu sasa hapa nafikiri mnaona vizuri, hii inaenda hivi, inaenda upande huu hivyo, yani unaisokota yani. Unaisokota kama hivyo vizuri hadi mwisho. Okay? Alafu hapa hivi si inakuwa na tundu hapa hivi. Hii unaishika kama maziwa hivi kidogo hapa mwisho wa maji, alafu unakuja unaingiza hapa katikati ya hii. Alafu mkate wako unakuwa vipi? Unakuwa hivi. Okay, una vile huko. Alafu sasa hapa tuko na hii ufuta wetu na hii syrup yetu. Niusogezee kamera vizuri. Okay, alafu sasa tunaichukua tunachocha kwa hii syrup kwanza hivyo ndani hivyo, alafu unaitoa unaweka kwa ufuta kama hivyo vizuri, na kisha umeipaka ufuta vizuri. Baada ya hapo sasa unachukua tray yako na unaweka mkate wako kama hivyo. Unaona? Kwa hivyo sasa tutaendelea kufanya hivi yote hadi tumalize. Ama njia nyingine tena, hili donge moja unaweza kulikata Katikati kama hivyo, kama huna nafasi ya kutosha. Alafu sasa una roli hii. Ukimaliza kuroli hiyo, alafu unachukua hii nyingine una roli nayo pia hivyo, kama huna nafasi ya kutosha. Unahakikisha zote unaziroll zipate kuwa saizi moja kama hivi. Ikishakuwa saizi moja sasa unazifanya nini? Unazungusha. Unazungusha tu hivi. Alafu tena unashika hapa chini, hapa mwisho na maziwa, unashusha na maziwa ama na maji. Alafu tena unakuja unaziunganisha. Unaona? Unaunganisha inakuwa hivi. Alafu tena unachocha, unakuja unachocha tena katika hii syrup hapa hivi, kama vile tu mwanzo unatoa. Na kisha umepaka vizuri ufuta wako, alafu unaweka katika tray. Kwa hivyo tutaendelea hadi tumalize zote. Okay, njia nyingine tena, baada ya kumaliza unashika hivyo juu kama hivyo, alafu sasa unasokota tu hivyo. Unasokota hivyo. Alafu unafanya hivi. Alafu unaingiza ndani hivyo. Alafu tayari. Okay, tumemaliza yote. Kwa hivyo sasa nitaifunika tena kwa muda wa dakika 10 ipate kuumuka tena. Na sasa hii nawasha oven yangu, ndio baada ya dakika 10 tuweze kuweka mikate yetu. Okay? Okay, sasa ni baada ya dakika 10. Kwa hivyo sasa tunaenda kuzibake, na tunazibake kwa moto wa 440 Fahrenheit na 220 Celsius kwa dakika 20 tu. Okay? Okay, mikate yetu yako tayari. Na imechukua muda wa dakika 25 kuwa tayari. Kwa hivyo sasa tutaweka katika hii waya hapa hivi ipate kupoa. Ipate kupoa. Okay? Okay, mikate yetu hivi ndio uko laini sana. Mikate haya ni mitamu sana. Natumai ukijaribu recipe yangu utaipenda sana mikate haya. Mikate haya nikumbusha Istanbul Turkey nilivyokuwa vacation, nilikuwa nikipenda sana kuyala. Kwa hivyo natumai mmependa mapishi yangu ya siku ya leo. Usikose kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Karibuni sana Tajiri's Kitchen. Bye.
Yeah.